Na kigodoro tu mchungaji. Sio tu hivyo, alafu mchungaji nimemkuta na nani? Ana ndoo hii, ana ndoo moja. Alafu ile ndoo moja nikamtafutia kazi mimi, nikamuunganisha kwa dada yangu akapata kazi. Sasa hivi ananiona mimi boya. Mungu anasema eleza, sema una shida gani wewe? Unalialia tu, unaeleza nini hicho? Wewe sema mwanaume. Wewe piga pale, mwambie baba, leo nimekuja. Kama kuna mtu anamuyumbisha akili zake huyu mwanaume, naomba hizo akili sasa yeye ndio nimuyumbishe katika jina la Yesu. Unaanza unabatilisha yale mashauri yao, unayabatilisha yale mashauri yao, unamwambia sasa nimekuwa mtu mzima. Unasema mbona amebadilika hivi? Kuna mchawi hapa, kuna mwanamke hapa, kuna mtoto hapa. Zamani mbona alikuwa anaacha hela zote, leo hii anaenda kutolea waleti wapi? Chooni, zikidumbukia. Kwa hiyo si hatuli. Acha mchezo wewe. Piga hiyo roho. Shambulia. Ndio maana kuna maombi ya usiku hapo kwa pasta. Mwambie mchungaji, sikiliza, na kuwekea moja saa 10. Asa namwacha kitandani naenda sebuleni. Omba, unamsikiliza mchungaji anaomba, anaomba, anaomba. Usiku analainika mwenyewe. Unaona ilivyo kazi? Umerogwa, alafu kukaa dawa napo ni kazi. Mtumishi, sisi kule kuna uchawi huu tu mmoja wa mizimu. Hebu angalia hapa pwani. Kuna makabila mangapi?
Mengi.
Haya, mikoba mingapi?
Mingi.
Eh? Wakiungana yaani bora mkoani ujue. Kauchawi ketu ni haka. Cha fisi tu usikubali. Fisi. Hapa kuna uchawi wa kitabu. Hapa kuna nini ile anasema nini? Udi mashtaka. Unaujua udi mashtaka? Akienda kukununulia ule udi, akiwasha namna hii, anaanza kusema nakushtakia wewe udi. Naomba kule kama unavyoenda hivi leo hii, huyo mwanamume huyo mshahara wake wote arudishe, anaenda kushtaki. Unaona uchawi? Wewe unabaki tu naliambia jina la Yesu. Ni ngome imara, ni haki. Uponya atakuwa salama. Asema mpende akupendaye, asiyekupenda achana naye. We baba wajua, wao wanaume wamebadilika. Dunia hivi wamebadilisha nini? Badilishe wewe, badilishe kwenye maombi. Zaka yako iwe sehemu ya kuitandika roho yako. Unasema hii zaka naituma leo. Kwa sababu gani? Yeye mwenyewe akifanikiwa huku anachukua sehemu anapeleka kwa mganga. Mganga ile dawa kiboko. Kwa hiyo ongeza. Ila 50,000 niongezee. Kwa hiyo sasa unatakaje? Yaani nataka nikifika pale nikose maneno. Nikiliambia waleti. Leta. Yaani nikiliambia namba ya kadi. Leta. Nikiliambia leo usiende kwa mume, usiende kwa mkeo. Ndio, leta. Nikiliambia hivi mume wako kamjalie. Yaani kuna mwingine eti dada mmoja eti anasema yani mke wake, mke mdogo ndio anaamlia leo ale nini. Yaani yule mke mdogo ndio anasema leo na wenyewe wale nyama. Nimeona kuna shida sana. Alafu anampigia simu. Nishukuru mimi. Mimi na roho nzuri wewe. Usingeipata hiyo nyama. Unaona watu wanavyoteseka. Unaona watu wanavyoteseka. Unahitaji Yesu, si ndio hivyo? Unahitaji Yesu, si ndio hivyo? Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.